بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika msikiti wetu huu Masjidi Muhammad uliokuweko maeneo haya, sijui niseme Sharifu Musa au sijui maeneo gani mnaita, wapi? Mwanyanya. Mwanyanya. Allah alipe kheri wasimamizi wa msikiti huu. Lakini leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tutaishi katika hadithi moja tu, kama tutaweza kuimalizia maelezo yake biidhnillahi tabaraka wa taala, hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 2947, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, badiru bil a'mali sittan tulu'a ash-shamsi min maghribiha au ad-dukhan au ad-dajjal au dabbata au khassata ahadikum au amra al-amma. Hii ndio hadithi ambayo tutakayoishi nayo katika muhadhara wetu huu wa leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, badiru bil a'mali, kimbilieni katika kufanya matendo yalokuwa mema, matendo ambayo yalikuwa mazuri. Sittan, maana yake wanasema kabla wuqui umuri sita, kabla kutokezea mambo sita, kabla kutokezea tuluu shams, kabla kutokezea jambo la kuchomoza kwa jua, kuchomoza jua min magharibiha, kutoka magharibi yake. Tumezoea kuliona jua kwamba linachomoza kutoka mashariki linaelekea magharibi, lakini kuna siku jua litachomoza kutoka magharibi kuja zake mashariki. Au dukhan, au kuja moshi, au dajjal, au kuja masihi dajjal, au dabba, au kutolewa mnyama kutoka katika ardhi, au khasata ahadikum, au jambo ambalo linamhusu mmoja wenu, kwa maana mauti, kwa maana Fanya matendo mema kabla ya mmoja wenu kumchukua mauti, au amra al-amma, au jambo la ujumla. Hadithi hii wanasema ahlul ilmi, wanasema lisaati alamatun, kwa ajili ya saa ya kiyama kuna alama. Lan taquma alqiyamatu illa ba'da wuqu'iha, haitosimama saa ya kiyama ikawa kwamba saa imesimama na watu sasa wakasimamishwa katika uwanja wa hesabu, isipokuwa kwa kutokezea alama hizo na kukamilika alama hizo ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari amekwisha kuzieleza, na ziko nyingi. Hadithi hii imekuja kutaja 6, hadithi nyingine imekuja kutaja 10, nyingine ikataja nyinginezo. Kwa hiyo hakitotokezea kiyama kikasimama na watu wakasimamishwa katika mawqiful qiyama, mwema akalipwa wema wake na muovu akalipwa uovu wake, Muislamu akalipwa kutokana na yale ambayo alikuwa ameyatenda, na kafiri akaadhibiwa kutokana na kule kupinga kwake. Haitofika siku hiyo isipokuwa mpaka zitokezee hizi alama. Wakasema minha, miongoni mwa alama hizo, alamatun sughra, miongoni mwa alama hizo kuna alama ambazo zilikuwa ndogo. Wa minha, na katika alama hizo, alamatun kubra, kuna alama ambazo zilizokuwa kubwa. Kisha akasema ahlul ilmi, wal farqu baina al alamati sughra wal kubra, na tofauti iliyokuwepo baina ya alama ambazo zilizokuwa kubwa na alama ambazo zilizokuwa ndogo. Anna al-kubra takunu aqrab, wanasema kwamba ama zile alama kubwa zile takunu aqraba liqiyami saa, inakuwa ni karibu mno na kusimama ile saa ya kiyama. Yani zikitokezea hizo, ina maana hazitokezei isipokuwa zinatokezea kwamba ile alama ile iko karibu mno, yani kwa maana na hicho kiyama chenyewe. Wa adaduha qalilun, na idadi yake ni ndogo sana. Wa mutatalia, kisha vile vile sio kwamba kidogo tu, bali zinafuatana. Kwanza ni kidogo idadi yake, kisha vile vile hizo alama zinafanya nini? Zinafuatana. Walam yaqa shay'un minha hatta al'an, na wanasema ahlul ilmi, na wala hapajatokea chochote katika hizo alama kubwa mpaka hivi sasa, kwa maana hapajatokezea alama yoyote katika alama zile ambazo zilikuwa kubwa, bado hapajatokezea. Ama sughra fahiya kathiratun, ama alama ambazo zilizokuwa ndogo nazo alama hizo ni nyingi sana. Wa mutabaidatun, na nyinginezo ziko mbali na nyinginezo kwamba tayari zimekwisha kurubia na zimekwisha kutokezea. Waka kathiru minha, na nyingi zao katika hizo alama ndogo tayari zimekwisha kutokezea, nyingi zao zimekwisha kutokezea. Kisha wakasema ahlul ilmi, wakasema fi hadha alhadith, na katika hadithi hii ambayo sisi ndiyo tunaishi nayo, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema badiru bil a'mali sittan tulu'a ash-shamsi min maghribiha au ad-dukhan au ad-dajjal au ad-dabba au khassat ahadikum au amra al-amma. Wanasema wanachuoni, wa fi hadha alhadithi, na ndani ya hadithi hii ambayo sisi tunaishi nayo, yurshiduna an-nabiy, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuongoza Na kutupa irshad alayhi salatu wassalam biqaulihi, kwa kauli yake ambayo aliyosema, badiru bil a'mali, kimbilieni katika jambo la kushikamana na matendo ambayo yalikuwa mazuri. Maana yake wanasema sari'u, fanyeni haraka, kimbilieni, wasabiqu, na shindaneni, bil a'mali as-saliha, kwa kushikamana na matendo yaliokuwa mema. Wengineo akasema sari'u wasabiqu bil inshighali bil a'mali saliha, kimbilieni, shindaneni katika jambo la kila mmoja kujishughulisha na kutenda matendo yaliokuwa mema. Kila ambalo liko mbele yako ambalo unajijua kwamba hilo ni jema, limeamrishwa na Qur'ani na Sunna, basi wewe usilifanyie ajizi jambo hilo, kuwa ni mwenye kulikimbilia. Ikiwa ni swala tano, basi jitahidi kuzisimamisha swala tano ndani ya nyakati zake. Ikiwa swala za sunna, basi jitahidi swala za sunna shikamana nazo, kablia, baadia, swala za dhuha, swala za usiku ambazo wengi wa watu katika swala za usiku hawako nazo. Mtu amekoma kuswali swala za usiku ilipomalizika Ramadhani, wakati kumbe hizi ni amali za kila siku ambazo Muislamu anatekana ajihimize, akimbilie kabla kuja kutokezea haya mambo sita. Ikiwa kuna pahala ambapo kutoa sadaka, toa sadaka kabla kutokezea mambo haya sita. Ikiwa kuna pahala pa kusoma Qur'ani, soma Qur'ani kabla kutokezea mambo haya sita. Ikiwa kuna pahala pa kumtaja Allah, pa kumdhukuru Allah, basi kuwa ni mwenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kutokezea hizi alama. Na ikiwa kuna pahala pa kuliendea jambo lolote lile ambalo limetokezea, ima katika jamii au katika mtaa, ambalo jambo hilo Muislamu unalizingatia kwamba ni jambo la kheri, panachimbwa kisima, panahitajika nguvu za watu, panatengenezwa barabara, panahitajika nguvu za watu, panatengenezwa mtaro wa kupitishia maji machafu, panahitajika nguvu za watu, au panatengenezwa madrasa au msikiti, panahitajika nguvu za watu au mali, basi kimbilieni katika kuendea mambo hayo ya kheri kabla ya kufanya nini? Kabla ya kutokezea hizi alama, na ikawa sasa matendo hayana thamani tena. Kwa hiyo fanyeni haraka katika kujishughulisha na kutenda matendo yaliyokuwa mema kabla wukui sita, kabla kutokezea haya mambo sita, au kabla wukui siti alamat, kabla kutokezea alama sita, tadullu ala qurbi wuqu'i yaumi alqiyama, ambazo zinajulisha juu ya kukaribia kufika ile siku ya kiyama, pakitokezea alama hizo. Kisha alama wanachuoni wakaanza kuzielezea alama moja baada ya nyingine, wakasema al-alamatu al-ula, alama ya mwanzo, tuluu shams min maghribiha ala khilafi al-ada, kuchomoza jua kutoka magharibi yake, ambalo jambo hilo liko kinyume na desturi ambayo ilikuwa imezoeleka. Watu wamezoea kwamba jua linachomoza kutoka mashariki, ndio akasema fashamsu tatlu min almashriq, jua huwa linachomoza kutoka mashariki linaenda zake magharibi. Fa innaha, basi kwa hakika hilo jua, idha tala'at min almaghrib, litakapochomoza kutoka upande wake wa magharibi, la yuqbalu imanu kafir, hapo hapatokubaliwa imani ya mtu ambaye alikuwa kafir. Yani ikiwa jua sasa limechomoza kutoka magharibi na kuja zake mashariki, imani ya mtu ambaye alikuwa kafiri akisema anaamini, wakati huo milango inakuwa imefungwa, Hapatokubaliwa imani yake, hata ikiwa atalia atagaragara, lakini imani wakati huo haitokubaliwa, kwa sababu tayari milango inakuwa imekwisha kufungwa. Sasa na wewe Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu Muislamu, kukujalia wewe kuwa umezaliwa katika mishipa ya Kiislamu, na akakujalia Allah subhanahu wa ta'ala akakupa neema ya kuwakuta wazazi wako ni Waislamu, na wala ukawa hujawakuta kwamba ni Wakristo wakakubatiza, au ukawakuta kuwa ni Mayahudi wakakupeleka katika Uyahudi, au ukawakuta wazazi wako kuwa ni wanafanya ibada za kuabudia moto, wakawa ni Majusi, wanaabudia moto, wanaabudia wanyama, wanaabudia mizimu. Hujawakuta hivyo, wakakutoa katika mila ambayo kila mmoja wapo anakuwa anazaliwa nayo. Kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Hata wale makafiri, makafiri wale wa kizungu, wa Kifaransa, wa Kijapani, wa kiwapi, wa kinini, wakizaa mtoto wakati ule wanapozaa, kile kinachozaliwa kinazaliwa katika mishipa ya Kiislamu, kwa sababu ndiyo maumbile ambayo Allah alikuwa ameumbia. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, ni maumbile ambayo Allah ameumbia watu katika maumbile haya. Na wewe kama unamjua rafiki yako mzungu ambaye ni kafiri, sio Muislamu, unaamiliana naye kwenye mambo ya biashara haya na yale, ukasikia mke wake ana mjamzito karibu atajifungua, na Allah akakuruzuku kipato, basi wewe muombe yule mtoto akizaliwa tu, mwambie naomba yule mtoto akizaliwa tu nipatieni mimi ili nimlee, ili kuinusuru ile imani yake, ikiwa kama watakupa. Lakini kwa sababu wao wenyewe wamefungua milango ya kuwakaribisha watu katika nchi zao, lengo na madhumuni kuwabatiza, kuwatoa katika mila ambayo ilikuwa sahihi. Ndio utasikia sijui kuna refugees, wakimbizi, yani watu wanakimbia, wengine wanabadilisha pasipoti za Kitanzania, wanasema wao Wasomali. Kweli mzungu asikujue kama wewe ni Mtanzania, ujifanya Msomali. Bali wana malengo yao mengine ambayo wamekusudia. Sio kwamba hawawezi wakakujua kwamba wewe ni Mtanzania, bali wana malengo yao mengine ambayo walikuwa wanakusudia. Kwa hiyo kila kinachozaliwa kinazaliwa katika mishipa ya Kiislamu. Sasa jua likichomoza kutoka magharibi likaja zake mashariki, hapo la yuqbalu imanu kafir wala taubatu as, hapatukubaliwa imanu kafir, imani ya mtu kafiri, wala taubatu, kwa maana wala tukbalu taubatu asi, wala hapatukubaliwa toba ya mtu ambaye alikuwa asi, mwenye kufanya maasi. Mwanadamu anatakana ajichunge. Sasa hivi utandawazi uko mwingi sana, mambo ni mengi sana, mambo yameletwa katika viganja, watu wanatembea uchi huko, wanayatia mambo yao katika mitandao, wanayaleta katika jamii, na watu sasa wanakuwa wanaharibiwa zile imani zao kwa maovu hayo. Sasa mtu unapokuwa nafsi yako unailea katika maovu, ina maana kwamba nafsi hiyo itafikia pahala itakuwa imani imepotea, kwa sababu kila mtu anapofanya maovu pigo katika moyo wake doto jeusi pap, akifanya tena doto jeusi, akifanya tena doto jeusi, mpaka moyo wake unakuwa tititi, unakuwa mweusi, imani imetoweka. Mtu huyo mara anaonekana amekuwa jambazi, mtu huyo mara anaonekana kwamba hajali lolote katika maovu, kwa sababu tayari moyo wake umekwisha kuota suguru, umekwisha kuota kutu. Na mtu huyu inapofika jua kutoka upande wa magharibi likaja zake mashariki, huyu atakuwa ameendelea na maasi yake na toba yake itakuwa haina nguvu, kwa sababu mtu akitubia kikweli kweli huwa anajing'oa katika yale maovu.
Anajitoa katika yale maovu na anakuwa ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika siri zake na katika dhahiri zake. Akiwa pamoja na jamii ya watu anakuwa kwamba yeye anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, na akiwa yuko peke yake pia anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo wengi wa watu wanamchunga Allah wakiwa pamoja na jamii ya watu, lakini mtu akiwa peke yake amchungi Allah, sasa huyu imani yake bado ni udhaifu, udhaifu ambao ulikuwa mkubwa. Bali wewe ukiwa peke yako sema kwamba Allahu yarani, Allah ananiona mimi, msifanye maovu, msimwasi Allah, na yeye ndo akumchunga. Basi ikiwa wewe unamchunga Allah katika sehemu mbili hizo, wewe utakuwa umefaulu kufaulu ambako ulikuwa kubwa kabisa. Na hata ikifika siku yako ya kufa, basi utaondoka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Lakini ikiwa mtu anaendelea na maovu na jua likaja kuchomoza kutoka magharibi, basi huyu toba yake inakuwa tayari imekwisha kataliwa na hatuweza kutubia mtu huyo. Wala amalun salihun, wala amali ambayo ilikuwa njema haitokubaliwa. Si toba wala amali ambayo mtu labda alikuwa na mali anakusudia kwenda kutoa, akawatafuta maskini, akatafuta watu wa kuwapa, hapatokubaliwa. Na ndio maana hata Firauni yule ilipofika siku yake ya kukata roho katika bahari ile, akasema kwamba mimi nimetubia hivi sasa, kwamba nimeamini hivi sasa. Kaambia hivi sasa ndio naamini hivi sasa, wakati roho inatolewa amejiita yeye kwa ni Mungu, ametakabari, amewatesa waja wa Allah katika mgongo wa ardhi, na akafanya kibri hichi na kile. Lakini siku ilipofika siku yake ya kuondoka duniani, akaiona kwamba hii kweli, akaona mimi hapa cha niamini, kisi mtu akuamini, akaondoka akawa katika wale ambao walikuwa wamekasirikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-An'am katika aya nambari 158 anasema, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika, hawana ambacho wanachokingojea hao isipokuwa kujiliwa wao na malaika, au ya'tiya rabbuka, au kujiliwa na Mola wako mlezi, au ya'tiya ba'dhu ayati rabbika, au kujiliwa na baadhi ya aya za Mola wako subhanahu wa ta'ala, zikawa ni wenye kuajilia wao. Yauma yati ba'dhu ayati rabbika, siku ambapo zitakapokuja aya alama za Mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha, nafsi haitonufaishwa na imani yake. Zikifika hizo alama hizo ambazo Allah amezizungumza katika aya hiyo sura Al-An'am, basi nafsi haitonufaishwa na imani ambayo ilikuwa iko nayo imani hiyo. Lam takun amanat min qablu, nafsi hiyo ambayo ilikuwa kuamini kabla ya hapo, haikuwa ni yenye kuamini kabla hapo, haikuwa ni yenye kuamini. Baada ya kuona sadu, watu wakakimbilia msikitini, ndio kuingia msikitini akaswali, lakini anaona kwamba kuna alama, kuna mambo ambayo ya ajabu ajabu, anaona yasije akamzoa, asije akamvamia. Kwa hiyo sasa anaona wacha mimi nifanye nini, nikimbilie. Au kasabat fi imaniha khairan, au nafsi hiyo ikachuma kwa ile imani yake ikachuma khairi, bali haitokuwa na manufaa yote. Qul intadhiru, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie hao wangojee, inna muntadhirun, kwa hakika sisi ni wenye kungojea. Nani ambaye alikuwa yupo katika haki? Nani ambaye alikuwa ni mkweli? Ni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuwalingania watu, kuwatoa katika viza, kuwapeleka katika nuru. Lakini matokezo yake watu wameacha kuifuata nuru hiyo.
Wakamfuata shetani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Hakika shetani kwenu nyinyi ni adui na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Innama yad'u hizbahu, hakika yeye anawalingania wafuasi wake asubuhi na mchana, jioni, kila wakati shetani hufanya kazi ya kuwalingania wafuasi wake. Liyakunu min ashabi sa'ir, ili wawe katika watu wa motoni. Mtu anaona kama ni mawazo yake yanomjia, amekaa sehemu labda amepita mwanamke amevaa ovyo, huku shetani anamletea fatwa, wanawake kibongo bana, hebu angalia wanawake kibongo wanapotembea uchi. Kumbe ni shetani anamchezea, anamchezea shetani wakati ule, lakini anaona kama kwamba ndio imani ile, kumbe shetani kashamchezea. Kitendo cha kusema wewe unaangalia, tayari kuna imani anakuwa kashaivua, na akivua imani basi inakuwa wewe ni mwepesi, akikuletea amri nyingine katika mawazo yako utakuwa ni mwepesi wa kuiendea, kwa sababu shetani unamshinda kwa wewe kuwa na nguvu ya kiimani, ile spiritual power, nguvu ya kiroho unaelea kwa kuswali swala tano, unaelea kwa kusoma Qur'ani, unaelea kwa kuleta adhkari, unaelea kwa kufanya mambo ya khairati, kwa kutoa sadaka, na ukawa unazungumza maneno ambayo kwa mazuri, ndiyo kwamba wewe unajijenga kiroho, kwamba nguvu yako ikawa ni kubwa. Na mashetani huwa wanaambizana kwamba huyu sisi hatumwezi. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekuwa ni mstari wa mbele kutekeleza amri za Allah na kuacha maagizo ya Allah na kila ambalo kwa la kheri kwamba wewe ni mwenye kulifanya. Sasa tahadhari Muislamu, sije ikafika hii alama bado ikawa wewe unacheza, bado ikawa wewe unazembea, bado muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe taufiki ya matendo yako yote ambayo unayofanya yawe ni ya kheri, yawe ambayo Allah anayapenda, bali wewe mwenyewe ulee moyo wako katika kuendea yale mambo ya khairati, mpaka moyo wako na nafsi yako viwe vinapenda mambo ya kheri, mambo ya ibada. Umeamka asubuhi, umetia udhu, umeelekea msikitini, na kabla ya asubuhi hiyo umeamka usiku kidogo, umefanya ibada za usiku, ukaenda zako msikitini, ukaswali, ukaleta adhkari, ukafanya ibada, kenda katika pirika zako. Ilipofika muda wa dhuha ukachukua udhu, ukaswali rakaa mbili za udhu, kisha ukaswali rakaa mbili za dhuha. Yani huchukui udhu isipokuwa kwamba wewe unaswali rakaa mbili za udhu. Yani unajihimiza katika mambo ya khairati, kwa sababu tayari wajua wewe kwamba upo katika mapito, upo katika hali ambazo sio kwamba za kudumu. Na wengi katika wale ambao wewe unawajua, wengi wao hawapo. Ima mtu mama yake ameshatoweka, au baba yake ameshatoweka, au ndugu yake ameshatoweka, au rafiki yake au jirani yake. Sasa je, wewe utabakia? Na je, wajijua kwamba umekadiriwa miaka mingapi? Unayo miaka ambayo tayari una guarantee nayo ya kuishi katika ulimwengu? Hujui. Sasa madhali hujui, inahitajika kwamba wewe ujipinde, sio uonekane ujipinde. Maana wengine ukiambia ujipinde, wanaonekana anatembea kwa kujipinda. Vipi, nimehudhuria mhadhara leo, Sheikh akasema ujipinde. Kama kuna siku tulizungumza kwamba watu wajifunge vibwebe, basi kuna baadhi yao kwa mhadhara wanawake wakawa watu wajifunga vibwebe. Vipi? Tumeambiwa tujifunge vibwebe mwezi wa Ramadhani. Vibwebe vinakusudia pale maana kujitahidi, kujikaza katika kheri, kufanya bidii. Kwa hiyo kujipinda maana yake ni kufanya bidii ya kuendea mambo ya khairati, kwa sababu umri uliopewa ni mdogo sana, na ndio rasilimali yako ambayo hiyo ukiitumia vizuri unakuwa wewe ni katika mstari wa mbele katika kuyafanya yale ambayo ya kheri, na unatengeneza akhira yako. Hii dunia ina mawimbi mengi sana, na mtu ikiwa hayuko makini, basi atamtoa mawimbi katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, yatamweka katika utiifu ambao ulikuwa wa shetani, Na utiifu wa kuitii nafsi katika kuyafanya yale maovu ambayo nafsi hiyo inaamrisha. Kwa hiyo ni vyema Muislamu akafuata yale ambayo ya Allah, akayatekeleza yale ambayo aliagizwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuyatekeleza. Kwa hiyo Allah anasema kul intadhiru, sema mtume wangu, waambie wangojee tu hao, inna muntadhirun, kwa hakika sisi ni wenye kungojea. Nani ambaye atakuwa ni mkweli? Nani ambaye atakayekuwa kwamba amesimama katika haki? Wasubirie hizo alama zitakapowafika. Wanasema ahlul ilmi, wa hadhihi alaya, na aya hii tadullu, inajulisha ala anna al-iman, kwa hakika jambo la iman yanfa'u, nanufaisha, idha kana al-imana bilghaib, itakapokuwa imani ya ghaib, ya kuamini mambo ya siri. Kwa maana mtu ikiwa ana imani ya kuamini mambo ya ghaibi, basi imani yake itakuwa ni yenye kunufaisha. Wa kana ikhtiyaran min al-abdi, na inakuwa ni khiari ya mja, yani kwamba tangu mwanzo yeye mja anaamini kwamba kuna mambo ya ghaibi ambayo Allah amewataka waja wake wayaamini, na yeye amekuwa ni mmoja katika hao wenye kuyaamini. Fa amma idha wujidat al-ayatu, ama pakipatikana alama, fayasiru al-amru shahadatan, jambo likawa liko wazi wazi, limehudhuria, linaonekana, watu wanaliona tayari pashadhihiri. Walam yabqa lilimani faidatan, hapatobakia kwa imani ya mja faida yoyote, kwa maana hapatobakia kwa mja yoyote yule imani, kwa maana jambo hilo alitobakisha kwa imani ya mja faida yoyote, kwa maana imani hiyo inakuwa ni yenye kutoweka. Kwa nini? Li'annahu yushbihu al-imana ad-daruriyya, kwa sababu inahesabika kwamba hiyo ni imani ya kidharura, ka imani al-ghariq wal-hariq wa nahwihima. Imani hiyo inakuwa ni kama imani ya mtu ambaye mwenye kuzama, al-ghariq, mwenye kuzama katika nini? Katika maji. Mtu ambaye amezama katika maji humjia imani akasema, hapa mimi siwezi kuokoka isipokuwa lazima nimrejee Allah. Kwa hiyo ikawa kwamba anakimbilia kwa Allah yeye wakati ule, lakini akitoka Allah akishamuokoa, kwa sababu nchi kavu, matokezo yake imani ile inatoweka, anarejea katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi ambao waliokuwa Allah aliwanusurisha kifo, wengine walifariki katika meli zilizozama, wengine wameokoka. Lakini wewe kwa unamjua katika hao waliokoka, wewe nenda kawatembelee watu hao, kwamba hawa ndio ambao waliokoka katika enzi fulani, Allah ameondosha, hawakuwa ni wenye kunini kuzama na kufa katika yale maji, ameokoa. Bali wengine walikuwa ndio wanakusudia kusafiri, kitendo cha kuwa wanakusudia kusafiri akasahau kitu nyumbani, akarudi meli ikaondoka. Na mwingine alikuwa kashapanda, akaambiwa shuka, hizi tiketi zenu mtakuja kusafiri siku nyingine, meli imejaa. Simevaa basi huko nje huko wao wanajisifu, wanasema nimecheza kaa Pele na mimi ningekuwepo sasa hivi. Nimefahamu. Nasema nimecheza kaa Pele na mimi ningekuwepo sasa hivi, sijui ningekuwa wapi, sijui ningekuwa chakula cha samaki gani, sijui nyangumi au nani. Sasa umecheza kaa Pele au Allah amekunusurisha? Allah amekunusurisha. Sasa kwa nini humwabudii Allah? Kwa nini huwa wewe kwamba ni mwenye kujielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo imani yake mtu kama huyo inakuwa kama mtu ambaye mwenye kuzama au mwenye kuungua na mfano hao. Mimman idha raa almauta, miongoni mwa wale watu ambao anapoona mmoja wao mauti, basi taba amma waqa fihi min as-sayyi'at, hutubia kutokana na yale ambayo yalikuwa yametokezea kwake katika yale maovu. Sasa ikija alama hiyo, ajue kwamba mtu milango ya toba imefungwa na milango ya kukubaliwa matendo mema imefungwa na hakuna khairi yoyote ambayo itakokubaliwa. Hiyo ni alama ya mwanzo. Wala alamatu thaniya, na alama ya pili, dhuhuru dukhan, Kudhihiri kwa moshi, moshi utakuwa ni wenye kudhihiri. Wa huwa dukhanun, nao ni moshi. Ya'khudhu bi anfasi al-kuffar wa ya'khudhu al-mu'minina minhu kahay'ati az-zukam, utachukua pumzi za makafiri moshi huo. Kadhalika vile vile utawachukua waumini kama vile katika namna ambayo ya mtu kuwa na mafua. Waumini watachukuliwa na moshi huo kama hali ambayo ya watu kuwa na mafua. Wa huwa min al-ayati al-muntadhara, sema nayo ni katika alama ambazo zenye kusubiriwa, zenye kungojewa, bado hazijatokezea. Allati lam taati ba'd, bado hazijaja alama hizo, zikija zitakuwa ni zenye kuwachukua makafiri katika haia hiyo, kadhalika vile vile kuwachukua waumini katika haia hiyo. Wasayaqau qurba yaumi alqiyama, na alama hiyo itatokezea karibu na ile siku ya kiyama, kwa maana ikikaribia ile siku ya kiyama patatokezea, kama qala Allahu ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika suratu Dukhan aya nambari 10 mpaka 11, Allah anasema fartaqib, ngojea basi ngojea, yauma ta'ati as-sama'u bidukhanin mubin, siku ambayo mbingu itakuja na moshi ambao ulikuwa wa dhahiri kwa wazi wazi, watu wataona moshi tunakuja zake, tena mwingi kweli kweli moshi huo. Yaghsha nasa, moshi huo utawagubika watu, kwa maana utawaweka katika pahala ambapo palipokuwa pakuagubika na kuweka katika hali ambayo ilikuwa nzito. Hadha adhabun alim, hii ni adhabu ambayo ilikuwa kali sana, kwa maana adhabu hiyo itakuwa ni kali. Leo wewe ingia sehemu ambayo kuna moshi, ima katika chumba au katika sehemu, uone ile hali ambayo itakayokuwa kwamba inakupata. Seuze tena kwamba moshi unakuja. Na katika ile alama ya mwanzo ile kwamba jua kutokea magharibi, baadhi ya ahlul ilm wanasema kwamba wakati huo jua kwanza litapotea kwa muda, itakuwa ni giza totoro, sio giza kama hili ambalo mnaliona hili, yani hata ikiwa hakuna taa, lakini mtu anaweza kutembea bado, maana yake ile mionzi ya jua inakuwa ipo, lakini jua likiwa limepotea, ina maana hakuna kuonana kabisa, yani una giza totoro totoro, yani ile giza labda umepita chochoroni hivi kuna giza, basi bado lina mwangaza giza lile, na kwa giza totoro. Kisha sasa pia kuna na alama nyingine inakuja ya moshi. Hii ni adhabu ambayo ilikuwa kali sana, adhabu ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo ni vyema mtu akakimbilia katika kuwafanya matendo ambayo yalikuwa khairat, akajikimbilia akajihimiza katika kufanya mambo ambayo yalikuwa khairat. Wanasema ahlul ilmi, haithu ta'ti as-sama'u bidukhanin dhahirin yughatti an-nasa, namna ambayo mbingu itakuja na moshi ambao ulikuwa wazi wazi, utawafunika watu moshi huo. Wayaummuhum qabla majii saa, na moshi huo utawaenea watu wote kabla kuja ile saa yenyewe, saa ya kiyama. Wa wuquu alqiyama, na kutokezea alama ya kiyama. Moshi utawafunika watu na watakuwa katika hali ambayo ilikuwa mbaya sana. Wa alamatu thalitha, na alama ya tatu, khuruju dajjal, kutoka kwa Masihi Dajjal, ambaye huyu yupo amezuiliwa, yupo, si kwa maana labda hayupo, yupo. Na hadithi ukienda katika Sahih Bukhari, katika Sahih Muslim, hadithi zake zimeelezea huyu Masihi Dajjal kwa urefu sana, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza sana umati wake kuhusiana na Masihi Dajjal. Atakuja fi akhir zaman, katika zama za mwisho Masihi Dajjal. Na namna ambavyo Allah alivyokuwa amempa baadhi ya vitu, atawapotosha watu wengi sana.
Ndio wanasema ahlul ilmi, tamko hili ad-dajjal ma'khudhun min ad-dajjal wa huwa taghtiyatu, nayo ni kufinika, imechukuliwa kutokana na dajjal, nayo ni taghtiyatu. Wasumia bihi, imeitwa hivyo li'annahu yughatti al-haqqa bibatilihi, sababu yeye ataifinika ile haki kwa batili yake. Na dajjal manake ni jitu jiongo, dajjal manake ni jitu ambalo kwa jiongo. Kwa maana huyu atakuja atazungumza uongo na atawatoa watu katika imani ambazo wako nazo. Wa huwa shakhsun min bani Adam, naye ni mtu katika wanadamu, si kwa maana labda katika watu wengineo, bali ni katika watu wanadamu. Yadai al-uluhiyya, anadai uungu, anadai kwamba yeye ni nani? Mungu, na analingania watu katika aabudiwe yeye. Aqdara Allahu ala ashya, Allah amempa uwezo juu ya baadhi ya vitu, min khawariqil adati, katika vile vitu ambavyo khawariqul adat. Khawariqul ada ni vitu ambavyo mwanadamu kawaida hawezi kuvifanya, viko kinyume na uhalisia wa mwanadamu. Anaweza akatembea juu ya bahari mtu asizame, si kwa maana labda amevaa mabofu au manini, kwa sababu sasa kuna viatu mtu akivivaa anaweza akatembea baharini mbio, sijafahamu, bila kuzama, yaani kama viatu ambavyo vimetoa upepo fulani. Si wewe ukiwa na pira kubwa hivi ukilikalia juu lile huzame. Sasa na kuna viatu ambavyo kama vimetoa upepo, yaani unavivaa hivyo kwenye bahari unatembea ala huzame. Sasa sio hivyo, maanake yeye kwa miguu yake akiamua kutembea sehemu asizame, basi azame. Kwa hiyo amekuwa mambo ambayo yalikuwa yako kinyume na ada, min ihya'il mayit, katika mambo ambayo ya kuisha maiti, alladhi yaktuluhu, ambaye maiti huyo atakuwa yeye amemuua, yani mtu anamuua kisha anamfufua, anamuua pale pale kisha anafanya nini? Anamfufua. Wa dhuhuri zaharati dunya, na kudhihiri mapambo ya kidunia, wal khisbi maahu, manake anapopita yeye basi sehemu hizo zinaota majani mabichi na maua yale na mambo ambayo mazuri mazuri yakipita, basi anakuwa katika hali hiyo. Kuna watu watahadaika na ile haiba yake na mandhari yake, ambao walikuwa na imani ilikuwa dhaifu, watachukuliwa na haiba yake, kadhalika na maneno yake vile vile. Wa jannatihi, na bustani zake, wa narihi, na moto wake, wa nahrihi alladhina ma'ahu, wale ambao walikuwa pamoja nao. Watibau kunuzi al-ardhi lahu, na zile hazina za ardhi kumfuata, yani zikawa zinamfuata yeye, ziko pamoja na yeye. Wa amruhu samaa, na kuiamrisha mbingu, antumtira, kwamba mbingu inyesheza mvua, na mbingu itanyesheza mvua. Yani ataiambia mbingu inyeshe mvua na mbingu itanyesheza mvua. Fatumtira, mbingu itanyesha mvua. Wal ardha antumbita, na kuiamrisha ardhi kwamba otesha mmea fulani, otesha mmea fulani, mmea hapo hapo unakuja zake juu. Hizi ni hali ambazo kwa imani zilizokuwa dhaifu zitafanya nini? Zitaamini kwamba huyu ndio Mungu wa kuabudiwa, kumbe la, sio Mungu wa kuabudiwa, Allah mwenyewe yuko juu, bali ni katika hali ambazo zitakuja. Kwa hiyo ardhi akiamrisha ioteshe, fatumbita, ardhi itaotesha. Fayaqau kullu dhalika biqudrati llahi ta'ala, yote hayo sio kwamba atatokezea kwa yeye, bali kwa uwezo wa Allah, wa mashiatihi, na kwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, hikmatan wa ibtilaan minhu subhanahu wa ta'ala lisadiqina, hali ya kuwa ni hikma na ni mitihani na majaribio kwa wale ambao walikuwa wakweli. Wakweli watafaulu, watasema hapana, huyu sio ambaye kuabudiwa, kuabudiwa ni Allah ambaye yuko juu, kwa sababu imani zao ni za kweli, imani zao ziko sawa sawa, si imani ambazo zilikuwa zina ihwijaz, kupinda. Hakuna kupinda.
Bali imani zao zimenyoka sawa sawa. Lakini je, imani hizo zitanyoka hali ya kuwa watu wanamwasi Allah? Je, imani hizo kweli zitakaa sawa sawa na huku hali ya kuwa hao ambao wanaambiwa waumini wao wenyewe wanamwasi Allah? Zikifika hali hizo, hiyo imani itawezekana ikawa kwamba iko madhubuti? Sasa mwanadamu anatakana mwenyewe ajihisabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla ya nyinyi kuhesabiwa. Kila mmoja anajijua nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua kwamba mimi nina kusuru katika swala tano, mimi nina mapungufu katika kutekeleza swala tano katika wakati, mimi nina mapungufu katika kusoma Qur'an, mimi nina mapungufu katika adhkar, mimi nina mapungufu haya na haya. Kila mwanadamu anajifahamu. Sasa yale mapungufu yale, wewe unatakana kwamba uyakave, ujitahidi uiondoshe, na uhakikishe kwamba unafanya bidii kuyaweka sawa mapungufu yako, na unajitahidi, kwa sababu umepewa kitu ambacho ni muhimu sana, na wewe ndio khalifa ambaye Allah alikuteua katika mgongo huu wa ardhi. Allah amesema inni ja'ilu fil ardi khalifa, mimi ni mwenye kujalia katika mgongo huu wa ardhi khalifa. Khalifa yenyewe ndio wewe ambaye amekupa amana, amana ambayo imepelekwa kwa mbingu imekataa, ikapelekwa kwa ardhi ikakataa, kwa majabali ikakataa. Wewe mwanadamu ndio kaibeba. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu yeye amepewa amana, na wanasema ahlul ilmi, amana ambayo alipewa mwanadamu ya kusimamia hukumu za Allah. Sasa je, hizo hukumu za Allah wewe unazijua? Ambaye wewe ndio khalifa, huzijui. Umefanya bidii gani? Huna. Qur'ani ikiletwa, hebu tusomee Qur'ani matni, hujui. Ndio kitabu ambacho Allah amekitaka kwamba wewe ukijue, hukijui kukisoma matnan. Utasimamia vipi sheria za Allah? Utasimamia vipi hukumu za Allah? Na una bidii gani? Una juhudi gani? Huna. Huu ni msiba ambao umetutanza sisi wanadamu ambao tulikuwa tumefanywa kwa ndo makhalifa katika ulimwengu wa ardhi. Bali shetani amepambana katika kuwatoa watu katika utiifu wa kumtii Allah mpaka akawapata kundi kubwa. Sasa kundi hilo likawa linamsaidia yeye katika kufanya nini? Kuwapotosha viumbe wengine. Kwa hiyo imekuwa sasa dini ya Allah ni nyonge sana, haina nguvu. Leo hapa msikiti huu huu lao ingelikuwa ni sehemu tu, sio msikiti akisha kaambia kwamba atakuja mwimbaji fulani, atakuja mwana mpira fulani ambaye anatokea ima Uingereza au wapi, atakuja kuwatembelea watu wa kijiji hichi. Huu msikiti hautoshi kabisa, hautoshi kabisa. Utakuta watu wamejazana mpaka njia zitafungwa. Au sisi tuitishe mhadhara katika uwanja wa Amani, ndani ya uwanja wa Amani, kwamba kuna mhadhara, basi watu watojaa. Lakini atokezee mchezaji fulani au mwimbaji fulani, utakuta watu wanajaa. Sasa shetani amewalingania watu mpaka manake wanaishi katika hali hiyo ya uchafu, ya uovu, mpaka hizi alama zitawafika, watakuwa katika mazingira hayo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Kwa hiyo Allah atayafanya hayo kwa uwezo wake yeye Allah, sio kwa uwezo wa huyu Masihi Dajjal, kwa hikma yake na kwa wajaribu waja wake wale ambao walikuwa kweli fi imanihim, katika imani zao, walkadhibina, na vile vile wale ambao wenye kukadhibisha. Thumma yu'jizuhu Allah ta'ala ba'da dhalika, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamshindisha baada ya hapo, wayubtilu amrahu, manake atamshinda Allah baada ya hapo na atalibatilisha jambo lake.
Wayaktuluhu Isa alayhi salatu wassalam, na Nabiyullah Isa atamuua huyo Masihi Dajjal. Nabiyullah Isa hajafa, hajafa kama ambavyo watu makafiri walipokuwa wanasema kwamba amesulubiwa, wala hajamsulubu. Waliomsulubu ni mtu wao wao wenyewe, lakini yeye Nabiyullah Isa Allah amemchukua, yuko juu. Kuna siku atamleta na yeye ndio ambaye atakemua Masihi Dajjal katika bibabi Ludi, atamua Masihi Dajjal. Wayuthbitu Allahu alladhina amanu, na Allah atawathibitisha wale ambao walikuwa wameamini. Wale ambao walikuwa wameamini watathibiti, watakuwa imara. Na hivi ndivyo ambavyo mtu anavyotakana ailee nafsi yake na huku apate thabati kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukiwa kwamba mkweli wa kutekeleza amri za Allah na ukawa unajitahidi, basi Allah atakunusurisha na atakupa nguvu na atakuwezesha kuthibiti katika hali hiyo. Bali hata ikifika siku ya mtu kukata roho, basi ataondoka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, kwa sababu tayari yeye amekuwa katika jitihada ambayo ilikuwa kubwa sana. Allah tujalie na sisi tuwe katika hao wenye kujitahidi, wenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Arabia, alama ya nne ambayo hiyo ikitokezea basi vile vile ni katika alama ambazo mtu hapatukubaliwa kwake yeye matendo, na inakuwa ni katika alama za mwisho mwema, dhuhuru dabba, kudhihiri mnyama, kudhihiri mnyama katika mgongo wa ardhi, ay khurujuha, kutoka kwake mnyama, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa idha waqa'a alqawlu, na anapotokezea mnyama, kwa maana mnyama akawa ni mwenye kutokezea. Sasa mnyama huyo ikawa ametokezea na ikawa sasa anawasemesha watu, anasema idha waqa alqawlu alaihim, patakapotokezea kauli juu yao, idha waqa alqawlu alaihim, patakapotokezea kauli juu yao. Na wako ambao walitafsiri katika ahlul ilmi kutokezea kwa kauli juu yao, wakasema baadhi yao kama al-Imam al-Baghawi akasema kwamba adhabu ambayo ikitokezea kwa wao, akhrajna lahum dabba, Allah anasema tutawatolea sisi mnyama min al-ardhi, kutoka katika ardhi, tukallimuhum, mnyama huyo atawazungumzisha wao, anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun, hakika watu walikuwa kwa aya zetu wao walikuwa si wenye kuyakinisha. Ndio hiyo ni suratu An-Naml aya nambari 82. Ndio anasema ahlul ilmi, fa innahu idha halla alwa'du bi'adhabi alkafirina, kwa hakika pakihalalika ile miadi na wadi ile ya adhabu kwa makafiri, waqtarabat as-saa, na saa ya kiyama ikakaribia, akhraja Allahu subhanahu wa ta'ala lahum dabbatan min al-ard, Allah atawatolea mnyama kutoka katika ardhi, tukhatibu ulaika alkafirin, ambao atawasemesha hao watu ambao walikuwa makafiri, watuhadithuhum, na kuhadithia wao, bi anna nasa la yu'minuna bi ayati llahi ta'ala imanan tamma, ya kwamba watu hawaamini kuamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani ambayo ilikuwa imekamilika. La shakka fihi, imani ambayo ilikuwa ina shaka, wala shubha, wala imani ambayo ilikuwa haina shubha. Wa fi hadha bayanun, katika jambo hili kuna ubainifu qudratullahi, ubainifu wa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, haithu antaqa hadhihi dabba, kwa namna ambayo Allah atamtamkisha huyu mnyama, atazungumza kwa lugha za watu, kwa maana lugha ambayo wewe unazungumza, basi mnyama huyu atakuzungumzisha kwa lugha hiyo. Litukallima an-nasa bikalamin yafahamunahu, atawazungumzisha Watu mnyama huyo kwa lugha ambayo wao wanaifahamu. Wala alamatu alkhamisa, na alama ya tano, khasatu ahadikum, ni ile alama ambayo inamhusu mmoja wenu, hususia kwa mmoja wenu, ai maji'u ma yahusu kulla insan min almaut, ni kumjia kila mwanadamu kile ambacho kinachomhusu katika mauti, alladhi yamna'uhu min al'amal, mauti ambayo yatamzuia yeye kutokana na kutenda. Hiyo ni alama ya tano. Mwingine anauliza tangu enzi za mtume huko mpaka leo tunaambiwa kwamba kiama kipo karibu. Naam, kiama kiko karibu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja alama zake, na miongoni mwa alama hizo ni kuja jambo ambalo linamhusu mwanadamu, na ni kweli linatokezea. Hakuna hata mmoja ambaye atasema mimi sifi. Mmoja alisema kwamba mimi nashangaa watoto wadogo kufa. Yeye yuko wapi sasa? Hayupo. Shetani amemchezea, akapotosha na shetani, akamkufuru Allah, na yeye hayupo sasa, hayupo duniani. Sasa kuonyesha kwamba kiama kweli kipo karibu na kinaanza mtu kuondoka kwake duniani. Kuna wengine wao watakuja kuwakuta hizi alama. Allah tuepushe tusifike huko, kwa sababu ni alama ambazo ziko mbaya. Mwingine anasema sasa unaomba vipi tusifike na sisi bado tunaona dunia tamu, huko kubaya. Manake ni alama ambazo za kutisha huko. Allah tuondoshe sisi mapema katika umri ambao alikuwa ametupangia, atuondoshe hali ya kuwa ametusamehe, atuondoshe hali ya kuwa ameturidhia na ametuingiza katika rehema zake. Hali hivyo ndio ambapo tunamuomba Allah tujalie hivyo, lakini si kwamba uombe ujifike huko zama za Masihi Dajjal huko, ufike huko moshi utakapokuja huko, ufike huko mnyama atakapotolewa huko, sehemu ambazo zinatisha sana. Na Mtume swalla sallam alikuwa akawafundisha watu wake kwamba wajilinde na shari ya Masihi Dajjal na yale ambayo atakayotokezea katika hizo zama za mwisho. Sasa hili ni jambo la tano ambalo linamhusu mwanadamu yeye mwenyewe, nalo ni mauti, ni katika alama ya tano. Mauti yakimtokezea mwanadamu yatamzuilia na kutenda. Au hiya ma yahtassu bihi al-insanu min ash-shawaghil almutaalliqati fi nafsihi wa malihi wa ma yahtamu bihi, au mwanadamu yakamtokezea mambo ambayo akamshughulisha yakamtoa katika kutenda matendo ambayo yalikuwa ya kheri, mpaka mauti anamchukua na yeye anakufa akiwa katika hali hiyo, akuwa ameshughulishwa na dunia, wala iyadhu billah. Ni hali ambayo inatisha sana, kwamba mwanadamu inawezekana kwa baina alionekana mwema, anatenda matendo mema, lakini akamtokezea mambo yakamshughulisha, yakamtoa katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, katika jambo ambalo kwa baya sana. Wala alamatu sadisa, na alama ya sita, amrul amma, ni jambo ambalo la ujumla, yani kabla an yatawajjaha ilaikum amrul amma wa riyasa, nasema kabla kuelekea kwenu nyinyi jambo ambalo la ujumla na riasa, fayashghalakum, ikakushughulisheni an salihil a'mal, kutokana na matendo yaliokuwa mema. Maana yake tendeni matendo ambayo yalikuwa mema kabla kukujieni mambo ambayo ya uongozi. Baadhi ya wanachuoni wanatafsiri kwamba amrul amma maana yake nini? Ni jambo ambalo la uongozi, kwa maana watu watakuja kupata dola. Sasa dola itaweka katika mshughuliko kabla kufika huko na kupata uongozi, basi tendeni matendo yaliokuwa mema. Waqila, na ipo kauli ambayo inazungumzwa maana yake hiya alqiyama, kwamba hilo jambo la amru la amma, jambo la ujumla ni saa ya kiyama. Liannaha ta'ummu nasa jami'an bilmaut, kwamba jambo hilo litawakusanya litawajumuisha watu wote kwa kufanya nini? Kwa kufa, na litaweka katika palipote. Fayaqulu, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema badiru almauta walqiyama bil a'mali salih, yakimbilieni mauti na siku ya kiyama kwa kutenda matendo mema kabla ya kuja hayo mauti. Manake nyinyi kwenu wa mwanzo kuyakimbilia mauti, sio kuyaendea kwamba mufe. Yani yale mauti msikubali akakujieni nyinyi bado mupo katika ghafla, bali shidaneni nayo. Yani nyinyi fanyeni matendo mema ya kukuteni mauti aliyokuwa kwamba tayari mmetenda matendo yaliyokuwa ya kheri, na kiyama kukufikeni aliyokuwa tayari mmetenda matendo yaliyokuwa ya kheri. Waqad warada inda Muslim ma yazidu ala tilka alalamat, kisha akasema anachuoni katika Sahihi Muslim zimekuja alama zaidi ya hizo, zaidi ya hizo zimekuja alama. Hadithi ya Hudhaifa ibn Asid Al-Ghifari radhiyallahu anhu anasema ittala an-nabiy, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituangalia. Ittala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alaina, Mtume alituangalia sisi juu yetu. Wa nahnu natadhakaru, na sisi ilikuwa tunakumbushana, tupo tunakumbushana pale. Faqala, Mtume akasema ma tadhakarun, nyinyi mnakumbushana nini? Qalu, Mtume akasema nadhkur, qalu, wal masahaba akasema nadhkuru saa, tunakumbuka saa ya kiyama. Qala, Mtume akasema innaha lan taquma hatta tarawna qablaha 10 ayati, kwamba hiyo saa ya kiyama itasimama isipokuwa mpaka mtakapoona alama 10. Hadithi hii imekuja ikataja alama ngapi? 6. Lakini hadithi nyingine ipo katika Sahihi Muslim asema haitosimama saa ya kiyama mpaka mtakapoona alama 10. Fadhakara ad-dukhan, Mtume akataja moshi wa Dajjal, akamtaja Dajjal, wa daba, na akamtaja mnyama ambaye atakayetoka, tulua shamsi, na akataja jambo la kuchomoza jua min magharibiha, wa nuzulu Isa, akamtaja kuteremka kwa Nabii Isa ibn Maryam sallallahu alaihi wasallam, wa Yajuj wa Majuj, na akamtaja vile Yajuj wa Majuj, wa thalathata khusuf, na vile vile kutokezea khusuf, matetemeko yale ambayo kufutwa kwa vitu kutokezea katika ardhi. Khasfu bil mashriq, khasfu moja itakotokezea ikatokezea tetemeko na kufutwa baadhi ya vitu vikadidimia, kutokezea mashariki. Wa khasfu bil maghrib, na khasfu nyingine kutokezea maghrib. Wa khasfu bi jazirati al-arab, na khasfu kutokezea jazirati al-arab. Wa akhiru dhalika narun, na mwisho katika alama hizo ni moto, takhruju min al-yaman, moto ambao utatoka katika nchi za Yaman. Moto utatoka wapi? Katika nchi za Yaman. Tatrudu nasa ila mahsharihim, moto huo sasa unawachunga watu kwenda katika mahshari yao, yani zitakuja alama huko siku ya Kiyama. Kwa hiyo haya tumependelea kukumbushana katika muhadhara huu ili sisi tuwe na himma, himmatun alia, himma ambayo ilikuwa juu katika kujielekeza kwa Allah, katika kuyafanya yale ambayo ya khairati kabla ya kutufika hizi alama. Na alama ambayo ilikuwa ipo karibu mno kwa kila mwanadamu ni saa yake ya kuondoka duniani. Saa hii ya kuondoka duniani ni alama ambayo ipo karibu kwa kila mwanadamu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi alama sita ameitaja. Na hii saa imefichwa, hakuna ambaye mwenye kuijua, na kufichwa kwake ni rahmatan lana, ni rehma na huruma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutakia sisi waja wake. Mwingine anasema bora singe kwa wazi tu tukaijua. Sisi tumefahamu wewe kwa wazi hakuna kheri, kusingekuwa na kheri, manake sasa hivi wewe ingelikuwa saa ya kiyama iko wazi, unajua kwamba siku zako kadhaa zishabakia, wallahi usingekuja msikitini, ungekuwa unaumwa, ingelikuwa unaumwa hivi sasa hivi, bali ungesikia bati tu limeanguka, malakul mauti huyo. Sifahamu, unapiga kelele, vipi, nimeona malakul mauti kaja. Kumbe umesikia bati tu. Wahka mtupu ingelikuwa ni maradhi matupu ambayo yalikuwa yapo. Lakini tazama namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyowapendelea kheri waja wake. Ameficha saa ya kiyama mpaka imebakia siku mbili, ambapo mja hajijui kwamba siku mbili hizo yataondoka duniani.
Anakwenda na pirika zake, anaingia huku, anafanya yale, anafanya yale, ikifika ile siku yake ya kuondoka duniani, ndio katika dunia. Mwingine amebakia saa tu chache, ameswali sala isha, amerudi nyumbani, amejipumzisha, asubuhi tunatangaziwa habari ya msiba. Si jana tulikuwa tuko naye huyu? Ndio, jana tulikuwa tuko naye, lakini alikwenda kupumzika, hakuamka tena. Sasa kuna watu wengine wao wakilala wanalala ovyo, hawalali katika taratibu ambazo Uislamu ulikuwa umeelekeza. Mauti yakiwachukua yatawachukua katika hali iliyokuwa mbaya. Wengine wanalala na masimu, wanaangalia mambo yalikuwa ya ovyo, na watu wameathirika na jambo hilo. Wengi wa watu wameathirika na jambo hilo. Hana adhkari, hana dua, hana chochote ambacho alichokuwa amesoma. Na mtu wa usingizi kumchukua ni sehemu ya kifo. Mtu akilala ni sehemu ya kufa. Sasa inakuwaje kwamba wewe unajilalia tu bila kumtaja Allah? Inakuwaje tu wewe hulali katika nidhamu ya Uislamu? Na katika hili makafiri wamefanikiwa. Na mtu ikiwa simu yake imeisha bando, basi akili yake haitulii kabisa mpaka apate bando. Pesa anajua wapi anaitoa bando, lakini lazima apate bando yani. Namna ambavyo athari zilivyokuwa zimefanya zimeathiri, na imekuwa ni kawaida kabisa kwa mtu, lakini hajui kwamba yeye huu muda aliopewa ni muda ambao ulikuwa maalum sana, ni muda ambao unahitajika kwamba mtu awe ni mwenye kujielekeza kwa Allah. Sasa wewe mwanadamu mwenyewe jiangalie umri wako ambao ulikuwa nao, maisha ambayo ulikuwa nayo. Je, yamekaa maisha yako katika taa ya kumtii Allah kisawasawa? Au maisha yako unaoishi wewe ni maisha ambayo ya kawaida, maisha ambayo ndio ushazoea wewe, hutaki kujibadilisha kutoka katika maisha hayo ukaenda katika maisha ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Jiangalie wewe mwanadamu, unajijua mwenyewe, mimi nikifa katika maisha haya ambayo nilikuwa niko nayo, nikifika mbele ya Mola wangu atakuwa ameniridhia au atakuwa amenikasirikia? Sasa mwanadamu umepewa akili, akili ambayo hawakupewa wanyama, umepewa wewe, na mifano iko wazi katika huu ulimwengu tunakwenda nao sasa. Hakuna hata jambo moja ambalo labda Allah alolificha ikawa sisi hatulielewi. Kila kitu Allah ametuwekea wazi. Ametuweka ulimwenguni akatuambia kwamba tutakufa, bali ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe utakufa na wao watakufa vile vile. Huyo ambaye aliambiwa mwanzo kwamba yeye atakufa na kashakufa, hayupo. Alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, kashakufa. Kwa hiyo na sisi tutakufa vile vile, tutaondoka duniani. Tutaondokaje? Hili ni swali ambalo la kujiuliza kila mmoja wetu, kwa sababu hii ndio alama ambayo iko karibu mno kwa kila mwanadamu. Katika hizi alama alizokuwa tumezitaja, alama ambayo iko karibu mno kwa kila mwanadamu ni saa yake ya kuondoka duniani. Unaondokaje duniani? Unaondoka hali ya kuwa umri wako umeujaza taa ya kumtii Allah, au unaondoka duniani hali ya kuwa umri wako umeujaza maasi ya kumwasi Allah? Unaondoka duniani hali ya kuwa wewe ulikuwa ukiswali sala tano? Unaondoka duniani hali ya kuwa wewe ulikuwa unaswali sala za sunna? Unaondoka duniani hali ya kuwa kwamba wewe Qur'ani unajua kusoma? Au unaondoka duniani hali ya kuwa hujui kusoma Qur'ani? Na je, umefanya juhudi gani? Umefanya bidii gani? Je, wale ambao umewasimamia, mtu mke wake, watoto wake, ndugu zake, wale ambao walikuwepo katika himaya yako, dada zako, ndugu zako wa kike, unawasimamia katika mazingira gani?
Ya kumtii Allah? Je, wao wanaswali? Je, wao wana hofu ya kumwogopa Allah? Haya yote ujue kwamba utakuja kuulizwa, sio kwamba labda mimi ninaswali lakini nyumbani hakuna hata mmoja anaswali, na wewe umenyamaza kimya, au unaishia jamani, muswali hiari yenu, mimi mwenzenu naswali. Waeke kitako hasa, walinganie, wafahamishe kwamba hii dunia ni mapito. Akesha atolee mifano ya wale watu ambao walishakuondoka duniani ambao wao wanawatambua. Dunia ni mapito, kila mmoja amekadiriwa umri wake, na umri huo ukifika kuondoka duniani hakuna ambaye atakayezidishiwa umri. Kama vile saa inapomaliza betri, ikimaliza betri saa unaikuta imeganda pale pale, sasa pale ndio ambapo betri ilipoishia. Na sisi wanadamu kila mmoja wetu amepangiwa muda wake wa kuishi duniani, na muda huo kila mmoja hajijui kwamba ni muda wa miaka mingapi. Wamo humu tayari washafika miaka 50, wengine washafika 60, wengine washafika 41, wengine washafika 42, wengine 35, wengine 15, wengine chini hapo. Lakini kila mmoja wetu hapa amepangiwa muda wake. Si kwa maana labda yule ambaye mwenye umri mdogo ndo yeye ajipe guarantee kwamba kimwangalia yule kibabu kisha kwa kizee, mimi na umri mdogo nitafika umri. La, haiko hivyo. Inawezekana ile kibabu ndio kikabakia, wewe ukaenda na maji. Na hayo yapo mengi sana. Mmoja yeye alikuwa anamuuguza mzazi wake, matokeo yake mzazi kamwacha, kenda yeye, kaondoka yeye duniani. Na alikuwa akisema kwamba namuuguza mzazi wangu, lakini kwa ile hali sijui kama tutakuwa tunaye tena. Malakul Maut anamwambia wewe sasa ndio ambaye ulikuwa hupo duniani, lakini hujijui tu siku yako. Akaondoka yeye, yule kabakia pale pale. Sasa tujiandae na safari hii kwa kutenda matendo yalikuwa ya kheri, na mtu ajitahidi kwa siku akiamka yale masaa 12 yale kutoka asubuhi mpaka jioni, ajitahidi awe anapata muda wa kusoma Qur'ani, awe anapata muda wa kuhudhuria katika majlisi za kheri, majlisi za elimu. Usijiendee tu wewe kama mnyama, tafuta darsa uende ukasome, umtambue Mola wako, ili ukifika siku ya kiyama basi tayari una sababu ndogo kwamba wewe ulikuwa ukisoma. Na itutoshe ile hadithi ambayo mtu akiingizwa katika kaburi lake akiulizwa yale maswali, ma rabbuka, ma dinuka, ma taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, mtu atabakia la adiri, mimi sijui. Ataulizwa ma rabbuka, nani Mola wako? Atabakia mimi sijui. Ataulizwa ipi dini yako, pia sijui. Lakini kwa duniani nasema mimi Muislamu, lakini kwa Muislamu wa matendo, hukuwa Muislamu wa kutekeleza amri za Allah, hukuwa Muislamu wa kufuata, bali uzaliwa Muislamu ukaishia kwamba wewe Muislamu huna ibada yoyote, huna mambo yoyote ya kujikurubisha kwa Allah. Sasa mtu akiwa hajui, wale malaika watamsimanga, ma daraita wa ma talauta. Ina maana kwamba wewe ulikuwa mwenye kujua, wala ulikuwa mwenye kushughulika na kusoma wewe. Sasa kusoma ni muhimu sana, dini yako ni lazima. Kama hukuwa mwenye kujishughulisha usome, zinduka hivi sasa. Kama hukuwa mwenye kujishughulisha na kusoma, basi sasa hivi zinduka kwa umri wowote uliokuwa nao, jitahidi, fanya bidii ya kusoma hasa. Tafuta darsa usome. Kama hujui Qur'ani, tafuta sehemu ya kusoma Qur'ani. Matni, ukishakujua matni, tafuta sehemu ya kusoma. Soma kisawasawa, badilika. Usiseme kwamba dini inahusu mashehe. La, hii dini umekabidhiwa wewe mwanadamu. Sasa wewe mwanadamu huna lolote ambalo unajua. Hii ni amana ambayo Allah amekupa wewe mwanadamu, na mwanadamu ni mimi na wewe na mwingine, ndio wanadamu. Sasa vipi kwamba amana umekabidhiwa wewe kisha mwenyewe hujui lolote? Unaenda kujibu nini Allah? Maana yake umeonyesha jeuri, umeonyesha kibri. Allah amekupa umri, Lakini kwamba wewe umri wako umeutumia katika magemu, katika makeram, katika kukaa maskani, kupoteza muda. Kwa muda huo watu wanao kukaa katika vioo vya TV, mipira ikicheza na wewe unaangalia, unapoteza muda. Nasallallahu alafia wassalam. Hebu sema na nafsi yako mwanadamu, zungumza na nafsi yako mwanadamu. Yassarani Allah wa iyyakum. Leo tufikeni hapo insha Allah. Tupata muda siku nyingine tutakuja kukumbushana mengi ambayo yanahusiana na dini yetu. Wallahu a'lam.